Sasa kwa nini tuna discuss mambo ya scholarship? Yaani scholarship za kutoka nje ya nchi, sio hapa nchini, za kutoka kwenda kusoma nje ya nchi. Sasa Wachina wenyewe wanatafuta elimu mpaka Marekani. Na mnakumbuka juzi sokomoko lilivyotokea Marekani, wanafunzi wa kigeni walio wengi wanatoka China. Na China na best university sasa hivi duniani. Lakini wanaona umuhimu wa kutuma vijana wao kwenda kusoma na wengine wanafanya nini? Sembuse sisi. Sembuse sisi ambao bado uhuru wetu tumeupata muda sio mrefu. Chuo kikuu cha kwanza kimeanzishwa baada tu ya Tanganyika wakati ule kupata uhuru mwaka 61. Sembuse sisi kwa muda huu tuache kuwapeleka nje. Na tunaambiwa kitabu kingine, mshike elimu usimwache aende zake. Kwa hiyo kuwapeleka nje ni kwenda kutafuta, na lazima tuhimize na kuwashukuru sana wale wazazi ambao wameweza kupeleka watoto wao kwenda kusoma nje, kuwasaidia na kuwalinda, kwa sababu tunataka watu wapate exposure, tukaangalie wenzetu wanafanya nini na tujifunze hasa katika yale maeneo mapya ambayo yanaibukia, lakini hata ya zamani watu wa Tanzania wawe all round. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, lakini ya pili ni rahisi zaidi kueleza. Kazi kubwa hapa tunapambana kwanza kupata fursa kwenye vyuo vyetu vya ndani na fedha za kutosha kutoa mikopo kwa wanafunzi wetu. Sasa kama kuna scholarship imetolewa huko, mtu anasomeshwa 100%, sisi tuache kuitumia alafu tunanyang'anyana mkopo huo huo, wengine wanakosa, tutakuwa tunafanya uzembe. Tuna scholarship katika nchi nyingine, lakini na sisi tumeangalia kwa nini wakati mwingine tunapata changamoto, tunajaribu kuzitatua. Tumefanya vikao kuangalia. Kwa mfano Saudi Arabia tuna scholarship karibu 100 na ngapi? 27, 127. Sasa tumeelewa ni kwa nini watu wengi hawajazipata. Kwa sababu tumegundua changamoto sio Watanzania tu kuapply. Scholarship zile ina maana ukienda kusoma first degree badala ya kwenda sijui University of Dodoma, badala ya kwenda kupambana na mkopo hapa, tunapunguza mzigo, tunampeleka kule anasoma, alafu huo mkopo uliopo utamfaidisha Mtanzania mwingine. Kwa sisi kutokutumia hizo fursa za scholarship vizuri, tunaumiza Watanzania hata ambao hawaendi kusoma nje. Lakini kazi kubwa ambayo tunaiangalia na tutajadili hapa pamoja ni kwa nini hatujakuwa tukizichangamkia hizo scholarship inavyowezekana.